Mimi nataka tuzikwe wote. Ulisema unanipenda. Sasa mimi nataka tuzikwe wote.
Nanuia shari msiba ukiniisha mimi na mjumbe nazaa naye. Nitakutafuta popote ulipo na nitakupiga haki ya Mungu. Labda sio mimi kivipi? Yaani wewe tembea na mimi kwa kunionaje? Yaani suruali uvae na nani, msuri uje uvae na mimi? Wewe kichaa nini wewe? Na wapi mimi nimeandika bango kwamba natafuta mwanamume mimi wa kunioa sio kununulia gari na nyumba? Kwa hiyo hujajia msiba, umenijia mimi. Vae na mimi.
Shemeji, hiki nini unafanya msibani? Mbona nizalilisha shemeji? Tabia zako za ajabu utaacha lini?
Ngoja kwanza mimi niende kwenye moto.
Wewe ndo alitaka ile gari bovu likokotwe na zima. Mimi nimkokote yeye. Suruali avae na nani, msuli hajavae na mimi. Saki, ongea na shemeji yako vizuri, ajiheshimu. Siku zote mtu akimheshimu na yeye alinde heshima. Asipoheshimu watu hawatomheshimu. Kwangu mimi ili alijaisha, nimemwekea kipolo kwa sababu na uchungu na msiba. Basi msiba ukishaisha, nadhani mnanijua. Mjiandae.
Yaani sio wewe tu. Hizi tabia zinanichosha sana za shemeji yangu. Na mimi mwenyewe pia ilishia hapa. Lazima nifikishe kwa dada. Hii ni aibu.
Ndio wanaume wachache wenye akili zao ni mkono na kidogo huo.
Bwaga. Bwaga. Mbona sasa hivi nimekufa unaniogopa? Wakati ulisema tutakufa wote, tutazikwa wote. Mimi nataka tuzikwe wote. Ulisema unanipenda? Sasa mimi nataka tuzikwe wote. Sikubali kuzikwa mwenyewe. Nataka tuzikwe wote. Nataka tuzikwe wote.
Mama. Hey! Mama. Sasa mambo yako live bila chenga jamani huko. Kama mwenyewe karuka huko jamani. Mjumbe. Jamani mjumbe. Koko kanikimbia live kweli jamani koko. Kuna vitu vimeshaanza kuchanganyikiwa huko. Kipipi? Kipipi? Mjumbe. Kipipi? Jamani, jamani, jamani.
We nini bwaga?
Huku kumeshachangamka huku mambo yako tilila taita. Sielewi jamani.
Mambo ameanza kukucha vipi babu?
Njoo jione mwenyewe. Njoo jione mwenyewe maajabu ya dunia.
Yaani kumbe hata sio 45 mwanangu. Wewe 11 tu. Yaani wewe mwanangu, mimi nilikuwa nakuchukulia wewe namba. Yaani wewe na Koko wewe nilikuwa nakuchukuliaga namba gentleman. Ah, wewe nimekupunguza. Sasa sikia nikwambie. Kinachotakiwa sasa hivi hapo kaza. Bwaga kaza. Amna chochote humu ndani wenge lako na kujua wewe. Wewe msimbimbi sana. Si unanielewa? Hapa kinachotakiwa sasa hivi unatakiwa ujitoe na wewe ujifanane naye. Si unanielewa vizuri?
Kukaza nimekaza ile nginga nginga. Oi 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 oi. Lakini mambo yanaanza kuharibika sielewi.
Sasa mimi nije humo na kujaje kujaje na mimi nimeshaambiwa mimi mtoto wa kike sitaki kuja. Aya, naingia vipi na Koko ndo ana funguo. Anazo kabisa kwenye mfuko wa shati kazi yake ngwe nazipataje?
Wewe mtafute Koko kumwambia aje afungue mlango, mimi nataka kufa kuna.
Koko hawezi kunipa funguo. Kakufungia na fungua na wewe kwenye shati anatembea nayo. Kama unavyomjua mnoko yule. Yule mtoto analoa kizalamu kabisa. Yaani yule analoa kizalamu ile nganganga.
Ya Mungu kweli muaje, kwa nini aniache peke yangu? Sasa cha msingi wewe nenda taratibu, ukikuta kalala mvizie.
Mwibie funguo au nendo kamnyenyekee mimi huko ndani kumbi.
Basi nyamaza, nyamaza. Basi sawa udugu wangu, maana ndio damu yangu wewe.
Fanya hivyo.
Ukilidai wewe ndio mimi nimelidai.
I will die.
Nakuja niende nikachukue funguo na kuja kukufungulia. Ila nawe kaza na wewe unalialia kama mtoto wa kike nini?
Yes, I'm coming now to okoa my life today.
Aya, nakuja.
Sawa. Mtume moyo wangu mimi. Niokoe, naangamia kama Petro alivyosema kwa Yesu, inna lillahi la ilaihi. Mungu nibariki, sala ya toba tutakwezale.
Wewe bwaga. Bwaga. Bwaga.
Nipo huku. Afadhali umekuja. Umeikomboa roho yako. Roho Takatifu mmeweza kunusurika. Nilikuwa nakufa mimi huko ndani kwa siri.
Hivi unajua kama bwaga wewe panganga? Eh? Yaani mimi nimefanya nimeenda huko nje, nimechukua funguo kwa Kokwa, kwa mibavu mimi kama unavyonijua dada yako miguu kweni, kafia TB kwenu. Nachukua funguo naja kufungulia na niambia ndani kuna mazoza, haya mazoza za gani?
Yaani kwa macho yangu titi for tat nimeiona tena kwa mara nyingine maiti ilala pale chini.
Yaani Kibaso alijinyanyua akaja chini. Na pale kampandisha nani?
Mimi sijui kwa kweli. Akili yangu yuko hopeless, nachanganyikiwa mjukuu wangu. I do not research die. Sielewi.
Unaniangusha. Mimi hapa pote hapa natamba na jeshi ndio wewe mwanangu. Yaani wewe wa kuogopa mtu ambaye hapumui, haemi, hawezi kujitikisa, wewe bwaga. Sasa kina kusumbua kile pale kile. Kama akijichanganya tena, akajinyanyua pale. Si unanielewa vizuri? Najua kidogo sentimita zimepanda. Usipate shida nayo kupiga hivi, utaumia. Mtu mrefu una tekniki naye kupiga. Yaani kama unaenda naye juu hivi kaka, unainama chini unavuta miguu pa. Adondoke hivi.
Chini. Pa.
Kwa kanumba.
Anakuwa amekufa mara mbili.
Amelala yo. Sawa? Hiyo tekniki ya kwanza ya kumpiga mtu mrefu, mitama unaburuza hiyo. Ikikushinda hiyo, kamata. Mweke hapo, ukimtia pale barambao yule atoke, yule mlegevu mlegevu tofauti na sisi tuliokakamaa. Tunaelewa vizuri?
Kweli.
Unapiga kitu kimoja cha kobra. Hajakuelewa. Unamchanganya kipigo, yaani unamchanganya kipigo. Yaani ndio wanaokuja kuzika wenyewe wanakuja kuzika. Huyu aligongwa na gari, treni au helikopta ilimpitia.
Yaani unakuta mfu nimeshamuua. Kesi mara mbili, namuua kwa mauti, namuua kwa ngumi na mateke.
Kweli.
Sasa unaonaje huku ndani sasa tukafanya tu utaratibu wowote tu. Mimi nikatoka nikaenda tena kukojoa kwa sababu huku ndani hakuna hata bafu wala chumba, kwa nilikuwa naomba tu kama kutoka kuna uwezekano nikimbie mara moja nje.
Naijua hiyo babangu. Sio unanielewa vizuri? Wewe wa umuhimu na ndio tushakuteua. Hamna kutoka nje. Mimi hapa nipo kuja kukupa tagi ubavu. Sio unaelewa? Sijalegea matumla kujitegemea nini? Nimekuja kupiga tagi ubavu.
Nakubali.
Mwanangu siwazi, mimi niko na wewe namsubiria. Yaani akisema anajitikisa tu nampa ndosi moja ta. Ndio ya kwenda.
Sawa. Kwa hapa ni kwa watu makini. Mimi sasa nikuache mara moja. Nataka kwenda kuangalia angalia kama kutakuwa kuna vitu vingine vingine vinajiri huku tutaviratibu. Alafu endelea sasa kumlinda mdogo wako wewe.
Ah, we.
Marehemu.
Utoke mwanangu. Umeona mlango? Yaani nilivyoingia nikaoloke kabisa sababu naijua akili yako. Alafu nimepata shida kutoa ifunguo. Koko nimemkuta na koroma wajuzi, kumuibia Koko sio kitu rahisi. Kwa hiyo mimi nimekuja kukuona tu. Wewe endelea kukaa, mimi nakuja. Kama kuna hodi. Karibu. Majirani wanaanza kuingia kwenye msiba.
Basi waambie hata majirani waongezeke ongezeke huku sasa ndani.
Wapo na nitaenda kuwahimiza waje, tutakuja hapa tutaidia madirishani hapa pote, sawa? Kaza.
Kaimize vijana waje wakaekae huku ndani wajaze chumba. Maana hii show sio show ya kitoto, sawa.
Nisubirie msikie. Nakuja.
Kaimize watoto huku vijana wa kutosha, wavuta bangi, masisela, waoni ile fagilia mbili, oi oi. Waje tujazane humo.
Wakijaa wauni wengi 32 shika maovu wala bangi wala ndumu. Mbona Kibaso tena kuzikwa mahali pema peponi? Mimi nipo hapa bana. Kuna kulemba. Wauni hapa wakijaa wauni huko nafikiri tutaleta mangamngamu tena. Lakini nimebaki peke yangu. Nisamee mimi mkosea. Kama ulivyowasamehe wanao wakawatoa matunguli, si ndo matunguli ukatoa uhai jamani marehemu, nisamee mimi. Kwani nimekukosea nini? Mbona kuna vitu vingi tu tulifanyana vya wema hapa, nilikusaidiaga kama unakumbuka siku moja nikakombaga unisaidie kunipeleka huko nikakupa 2000 jamani. Si nilikupa hela jamani, ile ilikuwa ni hela. Kwa nini usikumbuke hata hilo kapu la haya mabovu? Niko chini ya miguu yako.
Kulikoni? Kulikoni? Mbona uko chumba cha maiti?
Ah. Mimi nilikuwa zangu hapa nazunguka zunguka zangu nasubiria wageni waje niwapokee. Nasikia sauti ndani, Koko, Kipipi. Nikasema mbemendo wangu huyo. Bwaga huyo. Nikapita zangu hivi nikaongea naye kimya, nikasema hapa cha kufanyaje? Cha kujifia. Mimi ndo ndugu wangu hawezi kuvaiza mimi. Alafu mimi si ndo matumla. Nikasema ngoja nizame ndichi. Kazama. Kufika kule kulikoni? Hakuna chochote. Ni yeye mwenyewe tu wenge lake. Nimekuta maskini ya Mungu marehemu kanyoka ta. Nikamuuliza shida nini? Oh, sijui alisimama sijui. Nikamwambia tulia. Kiboko yake nimekuja. Nikamshika marehemu. Nikamkalisha. Nikamwambia kwa nini unamsumbua bwana? Kichwa. Nikamrudisha. Nikamtikisa. Ukome, ukome, ukome. Uko tayari kumsumbua tena? Akatikisa hivi. Akakubali sheria. Nikamwambia lala. Akaniachia.
Kwa hiyo ndio jeshi lao.
Ho?
Sasa sikia. Unajua hivi tunaweza kuchukulia masiara. Lakini hata mimi mwenyewe nilivyotoka kujisaidia nimesikia kishindo kwa nyumba cha maiti. Kwa unaweza kuwachukulia mzamzaa, kumbe vitu vinatokea kweli.
Sasa sikutegemea. Kumbe ndo wale kina bwaga na Tizilo. Ah, kia Mungu. Sasa hapo wanaume wenu uko wapi? Toka lini chumba cha maiti kikasikika kishindo? Baba, yani mkifamasela kwenye msiba wote wanawake. Afu gentleman ndo mimi, eh? Bad boy. Yaani mimi sasa hivi msiniite sijui gero gero sijui kiniona ita bad boy. Afu ya ndevu tu ndio.
Ah. Kwa sababu mama kututusi, si ndio? Wanaume wote msibani watu wa kututusi sasa.
Ah, sijatukana ukweli si ndio huo. Mimi mbona sijasikia kukishindwa wakisikia wewe peke yako. Afu wewe sio mfiwa. Mfiwa ndo atakiwa asikie vitu vyenyewe vinavyohusika. Unajua? Ah, tutacha na utanipoteza. Swala langu kuhusu mjumbe. Hili halijaisha mpaka liishe. Nasubiria kwanza msiba uishe. Pakuche. Na usiku wa leo mrefu. Hawa anaoyapitia bwaga ya kweli. Umeona? Nasubiria huo msiba uishe. Ukishaisha tu. Nakuja pale pale kwa dada yako. Naliamsha. Yaani mimi nipo kwa ajili ya kuharibu. Yes, kaanza. Namaliza. Sikapika mboga kamwaga. Basi mimi nachukua goroba la unga mwa. Tutabuya kama misukule.
Sikia nikwambie Kipipi, sawa? Alichofanya shemeji yangu mimi mwenyewe kimeniuma. Kwa sababu hawezi kutongoza msibani tena akamtongoza mfiwa na ana mke na watoto. Sawa? Kwa hiyo mimi nakuomba usije mambo yakawa mengi, usiende wewe kule. Ila mimi nikitoka msibani nitaenda kwa dadangu, nitamuelekeza. Tabia za shemeji yangu zimenichosha, tena ikiwezekana amwache kabisa.
Ukiangalia vizuri hizi mbegu sijui za wapi hizi. Wenda baba yetu sasa alipita kona kona akapita kwa mama yake Saki. Maana Kibaso ukimwangalia vizuri na Saki yani una compare. Hawa ndugu. Hawa ndugu. Mimi nakoko sijui mbegu za wapi maskini ya Mungu, yani kama ndo mahindi ile mbegu fupi. Ah, imeniuma. Basi sawa ndugu yangu, niache niendee nikafanye mambo yangu afu tutaonana baadaye.
Basi sawa, mwenyewe naelekea toilet kidogo.
Hivi Kipipi, unanitafuta nini mimi?
Sasa nikutafutie wapi Koko jamani? Nikutafuta kati mtu nakuona hapa. Eh? This is over. Eh?
Hivyo. Umeona babangu? Mimi kuzungumza swala chumba cha maiti imeenda kufanya nini? Aliyekufa ni mdogo wangu. Anayelinda maiti mdogo wangu. Kwenda kuangalia usalama. Kuna ubaya hapo?
Yaani umenivizia nimelala. Umekuja kunichukulia funguo. Hiyo shimo umeitoa wapi wewe?
Yaani kuchukua funguo na nidhamu inaingiliana vipi? Hivi ungekuwa macho ningekwambia Koko naomba funguo ungenipa? Nilichokifanya mimi sasa. Wanasemaga hivi, kama unataka kufanya kitu hakikisha huyo mtu unayemweza. Babangu sikuwezi ukiwa macho makavu. Ndio maana nikakuvizia umelala na mimi nikapita na maiki.
Kipipi, utakuja kukutwanga. Wenyewe msiba wote wanaona mimi sina akili.
Sasa kwa kuwa umeonyesha ujeuri unataka kushindana na mimi, funguo sipo mikononi mwangu, sitoi. Naenda zangu chumbani, bo nikaendelee mimi na bwaga tukakae mule, tuilinde maiti ndugu wangu. Yaani wewe Koko kuniambia mimi eti nenda kufanya nini mule? Wewe umenizalilisha sana. Yaani umenitoa kwenye familia. Yaani unaona kabisa unavyonitoa kwenye familia, yaani unanikata mbele ya mjumbe. Koko.
Okay, Kipipi? Kipipi? Huyu dada anatafuta nini mimi? Yaani tafuta matatizo usio.
Wakati wa ujana wangu mimi mama yenu, mkate dukani shilingi 6.
Hivi una matatizo gani wewe? Yaani ni kweli anakushinda mtoto wa kike nguvu? Anaingia mpaka mifukoni mwako kukuchukulia funguo na wewe upo tu kizembezembe.
Mjumbe, nimekuheshimu wewe tu hapa. Itakuja nimpige nimuue, alafu wewe ndio uwe shahidi.
Sasa mimi kama serikali, utovu wa nidhamu nimeuona tena umefanyika kwenye msiba. Mnaonyesha picha mbaya kwenye jamii. Wewe sasa mpige, tena mpige kweli kweli. Ninavyosema mpige mpige. Alafu kesi ikija kwangu, mimi nitajua naamua vipi. Kila ninachosema kinakuwa, kila ninachosema kinakuwa. Nyinyi wenyewe mtajisimamia lini?
Atakuja kuharibu msiba huu.
Sio kuharibu msiba, acha ujinga. Hebu nenda kachukue funguo bwana.
Ngoja nimuoneshe.
Sio ngoja unionyeshe, unionyeshe kweli. Maana usinionyeshe kwa sababu unionyeshe hiyo mimacho yako. Mimi sihitaji hiyo mimacho yako. Mimi na unataka hiyo mimacho yako.
Napata. Hivi sasa shilingi 6 hata mkate upati. Tumbo bovu leo.
Kipipi?
Eh? Hata mkate upati.
Lete funguo Kipipi.
Na ikibidi mpige wewe. Hiyo kesi nitaimaliza mimi. Huyu akuniita mimi Mabuga. Alafu sasa alivyokuwa mshamba. Sijui anasema wewe Mabuga, sijui hizo nguo sijui. Yeye nguo kama hizi. Mpaka atakufa aweze kununua nguo kama hizi. Yeye anajua nguo zimetokea hapa hizi. Hizi nguo zimetokea mbele mbele kwa kina Michael Jackson huko.
Wale zangu
Eti ananitisha, ananitisha huyo. Unibaini.
Chumba chumba cha maiti, chumba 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 cha maiti,